Kwa nini umeamua kunileta katika mazingira haya?
Vipi, hujapenda?
Sijazoea hata kidogo.
Ah, Victoria, ondoa shaka. Hii ni sehemu salama. Ila katambua kuwa usijali. Hii ni sehemu salama kabisa. Ila mimi nipo radhi kutoa kiasi chochote cha pesa na kuweza kumsaidia mtoto wako akapata matibabu na akawa salama.
Asante sana kaka, nashukuru. Kiukweli utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu hali ya mwanangu kikweli sio nzuri hata kidogo. Alafu yule ndo msaada wangu, ndo tumaini langu, kwa sababu kama unavyojua mimi kwetu mimi niko peke yangu, na mamangu nilikuwa namtegemea, mamangu kufikia ndio yule aliyopoteza maisha tayari. Kwa kipindi ambacho napitia tena cha kuuguza mtoto, najikuta natembea katika njia ambazo kiukweli sijui hata mwisho wake ni wapi wa safari yangu.
Ila mimi ni rafiki yako, si ndio?
Ndio.
Nilikwambia tutasaidiana kwenye shida na raha.
Ndio.
Ila sasa hivi mambo yamekuwa tight sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa nipe nikupe. Kula nyama nyamaza.
Unamaanisha nini kakaangu?
Wewe mtu mzima. Mtu mzima aelekezwe, mtu mzima apangwe. Ukisikia mpaka nimekwambia hivyo ujue nimemaanisha. Kwa nakuhitaji.
Brown. Ni kweli mimi na shida sana. Na kiukweli kuna muda nawaza nifanye chochote ni mradi tu nipate pesa za kumuguzia mtoto wangu. Lakini sisi wote ni binadamu, inabidi tusaidiane tu na kutoa ni moyo. Ina maana kwa hiki ninachokipitia ndo naona ndo njia sahihi ya wewe kunitumia mimi kusudi kunipatia hicho kitu.
Vicky, nisikilize my friend. Ondoa shaka. Nimeshakwambia nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji na mtoto wako atakuwa sawa. Hem, jaribu kufikiria. Bora umpoteze mtoto wako kipenzi, ndugu aliyobaki katika maisha yako, au kutoa kitu kidogo kwangu na kupata maisha mazuri na kuishi kwa amani hapa duniani. Kidogo tu, sitofanya sana, ni kidogo tu. Alafu unachukua pesa, mwisho wa siku unaenda. Sasa unachowaza ni nini? Au kitu gani kigeni? Au hujawahi kufanya? Wewe mrembo bwana. Njoo. Njoo. Ondoa shaka. Au unataka umpoteze mtoto wako? Wewe mbona mzuri hivyo? Kidogo tu, hutaki kuogopa. Au mimi sikufai? Sindani kulala na wewe? Eti. Njoo basi mjia.
Hapana Brown. Siwezi.
Vicky. Victoria.
Dokta, nimejaribu kuhangaika huku na huku nipate chochote kitu, lakini sijafanikiwa daktari. Hivyo basi kama kuna uwezekano wowote, naombeni nisaidieni mwanangu afanyiwe operation. Alafu wakati mwanangu yupo kwenye matibabu, mimi nitakuwa natafuta hiyo hela nalipa kidogo kidogo kama inawezekana daktari.
Dada, kwanza pole, lakini pia hongera kwa sababu mtoto alikuwa na hali mbaya sana, lakini kwa sasa amepatikana mtu wa kumlipia pesa zote ambazo zilikuwa zinahitajika, tayari kashalipia. Hapa tulikuwa tunasubiri tu saini yako ili tuweze kuruhusu mtoto aweze kufanyia operation. Hongera sana dada.
Asante dadangu. Asante Mungu. Mungu kaniona jamani.
Nilikuwa nawaza sana nitafanyaje ili kusudi mwanangu apate matibabu. Yaani nilikuwa nimeshafikiria daktari, mpaka akili yangu imefikia kikomo kabisa.
Yeah, lakini pia maombi yako yanahitajika.
Kwa hiyo
Unajua upasuaji si jambo la kawaida eh. Maombi yako pia kama mama, kama mzazi yanahitajika ili mtoto aweze kufanyiwa operation vizuri na aweze kuwa salama zaidi.
Ni kweli daktari, lakini nikitoka hapa sinaweza nikaenda nikamwona mtoto wangu?
Yeah, ukitoka hapo unaweza ukamwona, lakini tunahitaji kwanza sahihi yako ili tuweze kuruhusu mtoto aweze kufanyiwa operation.
Sawa. Samahani daktari. Ngoja nifute na machozi kwanza. Natamani kufahamu kwamba huyo mtu ni Msamaria gani ambaye ameamua kujitolea kaja kumsaidia mtoto wangu.
Kiukweli dada, hata sisi hatumfahamu huyo mtu, lakini inaonekana na roho safi sana, au atakuwa anakufahamu, ndio maana akajitolea kuja kukusaidia wewe. Maana kwa kawaida mtu kuja kukusaidia tu mtu kwa hali ya sasa hivi ni ngumu sana.
Hapana daktari, mimi nimezaliwa peke yangu na ukoo wangu wote wa ziada ushapotezaga maisha siku nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo daktari, sina ndugu yoyote hapa ambaye anaweza kunisaidia.
Na hata hivyo kaacha kadi yake hapa na hisi na maelezo yake yote, unaweza ukamtafuta.
Asante sana daktari, nashukuru.
Unakaribishwa.
Asante.
Karibu.
Basi mimi niko huko nje, wapishi na wagonjwa wengine.
Sawa.
Sasa hizi dada.
Salama tu, karibu.
Asante. Samani.
Bila samani dada.
Niliuguliwa na mwanangu. Katika harakati za kwenda kutafuta kuna huku pesa za matibabu, nikawa nimekosa. Lakini wakati narudi hospitalini, nikakuta pale daktari ananiambia kwamba mtoto wangu kuna mtu kajitokeza na amepata huduma. Kwa hiyo nilipohitaji kwamba kujua ni nani, alinipa maelekezo kwamba nifike kwenye hii ofisi. Sasa samani, si utakuwa ni wewe dadangu?
Kwanza pole sana. Na pia taarifa zako ninazo. Kwa hiyo acha nikamtaarifu bosi kwamba uko hapa. Karibu, unaweza tu ukakaa hapo kwenye kochi hapo.
Haya, asante.
Sawa. Dadangu, pole kwa kusubiri. Bosi wangu amesema anakuja, kuna kazi anamalizia.
Sawa, haina shida dada, nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Sasa hizo nanili Victoria.
Boss Kevin.
Oh, my superwoman. Hatimaye tumekutana tena. Hatimaye moyo wangu umefarijika tena kukupata. Nimehangaika sana Victoria. Hujui tu ndani ya nafsi yangu nilivyokuwa najisikia vibaya. Uliondoka katika situation ambayo mimi sikupendezwa nayo kabisa. Lakini pia nilitamani utambue ni jinsi gani ninavyokuona ni muhimu katika maisha yangu. Kwa bahati mbaya nilishindwa kulionesha hilo. Vicky,
Abe.
una sifa zote za kuitwa mwanamke, lakini una sifa moja kubwa ambayo umewazidi wanawake wengi sana. Victoria, nimezunguka sehemu nyingi sana. Nimekutana na wanawake wa kila aina. Vicky, nimekutana na wanawake wazuri wanaovutia.
Nimekutana na wanawake ambao wanavaa wakapendeza, wanawake wenye figa za kuonekana, lakini ni kitu kimoja ulichowazidi, kimoja tu, na hicho ndicho kilichonifanya mimi nikutafute kila kona, kila kona ya mkoa huu.
Ni kitu gani hicho bosi wangu?
Victoria, wewe ni zaidi ya mwanamke. Wewe ni mwanamke na nusu. Una sifa zote za kuwa mke. Vicky, mwanaume anapoenda kumuoa mwanamke hahitaji seksi. Seksi anaweza kaipata sehemu yoyote ile, hata kwa mwanamke wa mtaani. Kuna kitu kimoja tu ambacho mwanaume anakihitaji: heshima. Mwanamke lazima utambue majukumu yako kwa mwanaume. Mwanaume anahitaji kupendwa, anahitaji kuheshimiwa. Wanawake wengi wamepoteza hiyo sifa, lakini kwako Victoria ipo tena bado mbichi.
Nashukuru sana kusikia hivyo bosi wangu.
Na kitu nataka tukifanye jioni hii ya leo, naamini kitaenda kuweka mihuri ya moto ndani ya mioyo yetu, na imani itakuwa ni siku ya kukumbuka katika maisha yangu.
Sijakuelewa bosi wangu unamaanisha nini?
Victoria, do you marry me?
Hey! Wewe mbuzi walibadili bado upo?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Hey! Yaani nijua tu kabisa mwanamke unamtaka mume wangu au ushampata umefurahi. Umefurahi na kuuliza, mwangalie kwanza shula ilivyomshuka. Ha! Mwana Isaya wewe, usijua vibaya wewe, mwanamke fisadi wewe.
Mjomba.
Ngoja nimuoneshe.
Wewe Tina, Tina.
Wewe.
Hatukuja kwa hayo.
Vipi?
Abe mume wangu.
Kuna nini tena? Mbona makelele?
Habari yako?
Salama. Wewe mwanamke umefuata nini nyumbani kwangu?
Subiri. Hatukuja leo kwa shari.
Sawa, mjija kwa shari, lakini huyu mwanamke hakutakiwa kabisa kukanyaga hapa.
Sawa, mimi nakuelewa. Leo hatukuja kwa shari, sawa? Hatukuja kwa shari. Yaani tumekuja vizuri tu. Ikiwezekana kwanza leo ndio siku ambayo tunaweza sisi tukarejesha udugu wetu.
Samahani mume wangu. Naomba moyo wako utawale na amani. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kama endapo tunasikiliza shida yako.
Hebu koma hujaulizwa wewe. Kwani umeongea na wewe?
Tina.
Wewe unaongea kama nani?
Tina. Acha ugomvi. Unaona? Hapa ni siku leo ya kurejesha udugu wetu. Yaani udugu unarudi kuanzia sasa. Hem, naomba hiyo bahasha. Shika hii.
Ni nini? Usipokee kwanza, unapokea unajua ni vitu gani?
Shika, utajua baadaye.
Siwezi kupokea bila kujua ni kitu gani.
Shika, hii ni samasi. Kilichopo humo ndani utasoma, kama lini unahitajika mahakamani, chukua hiyo.
Sasa samasi ya mahakamani mimi nimefanya kitu gani kwani?
Utajua ujui.
Kijana, tutakutana mahakamani.
Mahakamani?
Mume wangu, kuna kosa gani ambalo nilifanya?
Hata mimi sifahamu.